Lakini kutengana, kama watu wametengana, muda wote wanaweza wakaamua karudiana, hata kama wameandika kwa wakili kwa mkataba ule ambao tunasema wa kutengana, tunasema separation by agreement au separation to live apart, na an agreement to live apart. Kwa hiyo hata kama watakuwa wamefanya hiyo, muda wowote wakiamua wanakuja, kwa sababu ni makubaliano. Ni kama ambavyo tunaweza tukaamua mimi na wewe kufanya biashara kwamba tufanye hivi na hivi na hivi. Muda wowote tukiamua tunasema bwana, tulikuja kwako kuandika kufanya biashara hivi, lakini leo tumeamua tuache. Naandika tena, mnaondoka pale, alafu mnaendelea na maisha yenu. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya kutengana ya kutengana na kuachana.
Kutengana na kuachana.
Sasa
Labda hawa sasa kwa faida, manake wakati mwingine wanawake waga tunaingizwa mkenge na wanaume pia wanaingizwa mkenge. Kwa hao ambao wametengana kwa maandishi na taratibu labda, ama wengine wametengana bila maandishi, katikati hapo unakuta wameshatengana labda miaka 5 wametengana, lakini hawajaachana. Inatokea ndoa katikati hapa, kati ya hawa wawili waliotengana mmoja wapo anaamua kuoa. Ndoa hii kisheria inakuwaje?
Hiyo ndoa haiwezi kuwa halali kwa sababu kutengana sio kuachana. Kutengana sio kuachana.
Kuachana.
Japokuwa kwa uhalisi wake inavyokuwa ni kwamba kutengana hamko wote na kuachana pia hamko wote, lakini ni vitu viwili ambavyo vinatofautiana bado.
Wote.
Kwa hiyo wale watu waliotengana bado hawajaachana.
Ndoa bado inawatambua
Hakuna ndoa ambayo inatakiwa ingie katikati.
Huwezi tena kwenda kuingia kwenye ndoa nyingine. Ukiingia kwenye ndoa nyingine, ile ndoa ya pili inaweza ikawa ni batili, lakini pia inategemea ulikuwa umefunga ndoa aina gani.
Batili. No.
Kama ulikuwa umefunga ndoa ya Kiislamu, ukiingia ndoa ya pili ni halali.
hata kama hujapewa talaka, umetengana tu.
Hata yani mimi na wewe tumeoana, tumetengana. Sawa eh?
Ndio.
Mimi nikaenda kuoa mke mwingine. Sawa?
Na mimi nikiolewa
Wewe ukiolewa, kwa sababu sheria ikuruhusu kuolewa na wanaume wawili, wewe ndoa yako itakuwa ni batili. Usije ukasema ni unyanyasaji, na mimi sijatunga sheria, nimezikuta hivyo.
bana mbaya
Okay.
Mimi sikutunga sheria, naelezea sheria ninavyofanyaje ilivyo wenyewe.
Unavyozifahamu.
Sasa wewe, kwa sababu so far pote hata kwenye tunaita customary law, kwenye hizi sheria za kimila na pote duniani, nadhani mwanamke bado haki yake inaolewa na mume mmoja. Sijasikia nchi, nimesikia nchi ambazo wameruhusu wanaume kuoana, lakini sijasikia nchi ambayo wameruhusu mwanamke kuolewa na mke zaidi ya mmoja. Wewe kama umesikia utatusaidia tujue, lakini mimi sijasikia. Yaani uone kwamba jambo lilivyo zito hilo, kwamba mpaka wameruhusu wanaume waweze kuoana, lakini sio mwanamke aolewe na mwanaume zaidi ya
Mmoja.
mmoja
Tafsiri yake ni kwamba hili la wanaume kuoana kwao ni dogo, lakini kuliko hili la mwanamke akaolewa na mwanamume zaidi ya mmoja. Kwa hiyo jambo zito kidogo, mimi nachukulia hivyo, sijui wewe utachukuliaje. Kwa hiyo ni kwamba wewe ukienda kuolewa, na tunachokisema wewe utakuwa ndoa yako ni batili. Wewe na mwenzako wote ndoa zenu hiyo ni batili ambayo mmeingia.
tunashtakiwa
Ni batili. Sasa yule ambaye anabatilisha hiyo au ambaye ameathirika na hiyo ndoa yenu ataamua kufanya nini?
na sheria inamruhusu kwenda.
Inamruhusu. Inamruhusu. Inamruhusu kabisa kuchukua hatua. Lakini mwanaume akaenda kuoa, lakini kama ni alikuwa amefunga ndoa ya Kiislamu, sawa, anaweza akaongeza wa pili, akaongeza mpaka watatu. Na wewe ambaye amjaachana huko kule huko pending, ukaendelea kubaki kama wani, lakini kumbuka hamshiriki chochote. Sawa eh? Lakini kama ndoa ni ya Kristo, sawa, kama ndoa ni ya Kristo, sawa, pale mnapokuwa mmetengana mke na mume, wote hamwezi tena kuingia katika ndoa nyingine, kwa sababu tunasema kuna subsisting marriage, kuna ndoa tayari ambayo inaendelea.
Ndio
Na unapokuwa katika ndoa ya Kristo, sheria iko wazi kabisa kwamba huwezi tena ukacontact any other marriage out of that, so unless otherwise the ile ya kwanza ile imekuwa nullified au imebatilishwa na mahakama. Lakini kama haijabatilishwa, mmefanya kutengana tu kwa kawaida huku, mke hautaruhusiwa kuolewa na mume hataruhusiwa kuoa mke mwingine. Hiyo ni kwa upande wa Kristo. Lakini tuna ndoa pia nyingine ya kiraia, tunasema nyingine mnaita ndoa za mkuu wa wilaya, eh?
ya bomani,
Ndoa za serikali. Sawa, tunaita civil marriage. Tunasema ndoa za kiraia, ndoa za mkuu wa wilaya, vyovyote vile, lakini tunamaanisha tunachokimaanisha ni kwamba hiyo inategemea umefunga aina gani. Unajua watu nasikia kuna ndoa ya mkuu wa wilaya, kuna ndoa ya mkuu wa wilaya, lakini ziko aina nyingi. Kuna ndoa ya mkuu wa wilaya ya mke mmoja, kwa sababu hiyo ni mkataba. Mkienda pale mnaandika mkataba kabisa. Kwanza mnamueleza mwenyewe mnataka kufunga ndoa aina gani. Yeye atawaambia kwamba kuna ndoa ya serikali ya mke mmoja. Kuna ndoa ya serikali ya wake wawili. Kuna ndoa ya serikali ambayo haina ukomo. Hii ya mke mmoja tunaita monogamy, civil monogamy.
yaani unaoa
Hii ya wake wawili inaitwa civil polygamy.
Tafunga mtakubaliana hivyo. Hii ambayo haina ukomo tunaita potential polygamy. Kwamba hiyo mtakubaliana kwamba mimi nakwenda kukuoa wewe kwa ndoa ya serikali, lakini bwana mimi ndoa tunayokwenda kusaini pale ni potential polygamy. Mimi nitaruhusiwa huko baadaye kuoa wake idadi ninayoitaka. Kwa hiyo usiniingilie katika hilo. Tunakubaliana vizuri, tunafunga hiyo na kila mtu anasaini. Sawa.
Sana jicho lilo ni kaka.
Zaidi hiyo haipo.
Hakuna. Yaani kibali nitoe mwenyewe.
Ndio.
Si umenipenda?
Itakusaidia.
Inategemea na kiwango cha mapenzi ulichonacho kwangu. Kwa sababu mimi nitakwambia kwamba kama mimi nataka at least polygamy ya wake wawili peke yake. Lakini sasa kama hutaki wewe, na mimi nikosa, uko tayari kunikosa? Na ndio umeshaiva.
Amba imeiva.
Sema gumu sana.
Umeiva, umeshakuwa mnono.
Na kwa sisi wanawake ninaweza pale nikakubali kukubalia kwa sababu nakutaka. Lakini ikifika ule wakati sasa ndo una introduce.
Lazima mambo yabadilike. Lazima mambo yabadilike. Kwa hiyo
Ikifikia hivyo, kama anahitaji kuoa tena, kama ndo tumeshaingia mkataba na makubaliano, ni lazima aniambie ama anaweza tu akaenda kuoa asiniambie kwa sababu tuna hiyo mikataba?
No, sheria zote kuanzia kwa upande wa Uislamu na sheria ya hii ndoa ambayo tunaizungumzia ya mkuu wa wilaya. Hakuna sheria inayomlazimisha mtu kama anataka kuoa kuongeza mke wa pili kukwambia wewe. Kwanza kukuomba ridhaa sio lazima kwake, lakini pili hata kukutaarifu sio lazima kwake. Sawa. Wewe mwingine atakuletea ratiba tu. Bwana, ratiba hii hapa, angalia. Yeye ndio taarifa yako.
Wiki wiki.
Anakupiga na ratiba tu.
Wiki
Yaani taarifa ya kwanza.
Anakupiga na ratiba.
Yaani taarifa kwamba kuipata kwamba jamaa ameongeza mke ni ratiba. Jua wewe ratiba. Wewe ndio utajua kwamba jamaa amefanyaje?
Ameoa.
Akatazwi. Sheria haijamkataza. Sheria haijamkataza.
Yaani ya mambo ya sheria kwa kweli ni magumu. Umetupa tafasiri nzuri sana ya tofauti ya kutengana na tofauti ya kuachana na taratibu zote zilizopo hapo katikati. Sasa tuelekee kwenye kuachana kwa sababu ndiko ambako tunataka kutazama zaidi na mgawanyiko wa mali.
Masuala ya mali
Ili baada ya kuachana mke na mume wamefika mahali kwamba mimi sikutaki, hatutakani, hatuwezi kuendelea, nani anatakiwa kwenda kuanza kufuatilia talaka? Ni taratibu za talaka zikoje?
Sawa. Kwa ndoa ya Kiislamu, kwa watu ambao wamefunga ndoa za Kiislamu, mwanamke hawezi kumpa mwanaume talaka. Ni lazima mwanaume ndio atoe talaka.
atoe,
Sawa? Kwa hiyo mwanamke kama amekerwa na jambo, yeye ni kumpush au kumuomba yule mume wake aliyemuoa aweze kumpatia talaka akapumue. Sawa? Lakini
Hapo umetumia neno kumuomba. Hakuna mahala ambapo mwanaume kisheria sasa hiyo hiyo ya Kiislamu analazimishwa kutoa talaka kwamba hapa tulipofika haviwezekani.
Nakuja hapo. Nakuja hapo. Huko anamuomba. Sawa. Kwamba anataka awe nje yake. Sawa. Sasa in case hataki huyu mwanaume, kwa sababu kuna wanaume watata, anajua anafanya makosa, anajua anamkosea huyu, anajua anamnyanyasa na takataka nyingine zote, lakini bado hayuko tayari kufanyaje?
Kumwacha.
Kumwacha. Sasa katika mazingira kama hayo, sheria imeweka wazi, mwanamke sasa anaruhusiwa na yeye kuomba talaka. Sasa ataombaje talaka? Kwa muda huo hatatumia utaratibu wa dini ya Kiislamu ule ule wa kwenda kwa mashehe na taasisi BAKWATA na nyingine nyingine ambazo zinahusika na masuala ya talaka. Atatakiwa kwenda mahakamani. Anapokwenda mahakamani sasa, yoyote yule kati ya mwanamke na mwanaume, yoyote anaweza akaenda kaomba talaka. Atakwenda mahakamani, atapeleka maombi yake ya talaka na yatakubaliwa. Kwa hiyo anapofika mahakamani anaruhusiwa kuomba talaka.
Okay.
Lakini atakapoamua kufuata utaratibu wa dini kule, hawezi kuomba talaka. Ni lazima mwanaume mwenyewe ndiye aweze kumpa talaka.
Aamue.
Sawa eh? Kwa hiyo inakuwa hivyo, ni lazima aende mahakamani. Sasa kwa ndoa nyingine, kwa mfano kama ndoa ya serikali tumezungumzia hapo, kuna ndoa za kimila customary marriage ambazo zote zinatambulika na sheria. Sawa. Hizo zote mtu anaweza yoyote yule, mke ama mme.
Hujataja ya Kikristo hapo.
Ya Kikristo, asante sana. Na ya Kristo. Yoyote yule, mke ama mme, anaruhusiwa kwenda mahakamani kuomba nini?
Talaka.
Talaka. Hakuna kwamba ni lazima fulani ndio. Yoyote yule ambaye anahisi kwamba amekerwa, anahisi amebanwa, anahisi hili jambo haliwezekani, kwa sababu ndoa sio lazima, ndoa ni makubaliano siku zote. Hata iwe kidini, hata iwe nini, ndoa ni makubaliano. Ni mikataba kama ilivyo mikataba mingine yote.
Mtu anaona amechoshwa, ile mambo hataki tena, anaruhusiwa kwenda mahakamani kuomba talaka, isipokuwa awe na sababu za msingi za kuomba talaka, kwa sababu so far ndoa sio mchezo, sio jambo la kuingia leo la kujaribu, la kufanyia majaribio, kwamba unaingia leo unachungulia, unakuta mambo yako vizuri, alafu kesho unatoka.
Kesho unatoka. Unatoka.
Unapokwenda mahakamani ni lazima wakuulize sababu za msingi za kuomba talaka.
Talaka.
Na so far sheria ya ndoa sura ya 29, nadhani imefanyiwa marekebisho mwaka 2010, imeeleza ni vitu gani unaweza ukaviombea talaka. Sio kila kitu unaweza ukakiombea talaka. Kwa mfano, imeelezea ukatili. Ukatili una tafsiri pana. Kupigwa. Ukatili sio kupigwa tu. Unajua ukatili watu wanajua kupigwa, kumwagiwa maji ya moto, kuunguzwa na pasi, sio hivyo.
Maneno.
Ukatili hata ile mwanaume anarudi usiku amelewa kila siku ndio tendensi yake. Hiyo nayo ni ukatili. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo ukatili sio mpaka upigwe, sio mpaka kuwe na movement kwamba mtu amempiga fulani, amemgusa fulani, amempiga kibao. Hapana. Hata hizi kero kero hizi za vitu kama hivyo, mtu analewa, makelele ndani, haeleweki, nayo inaweza ikatafsiriwa kama ukatili. Kwa sababu gani? Madhara ya ukatili kisheria yako ya aina mbili, yako ya kimwili na yapo ya kiakili. Unaweza ukamfanyia mtu ukatili usimdhuru kimwili, lakini ukamdhuru kiakili. Na ule unaomdhuru kiakili ndio unaongelea hizo kero kero nyingine hizo, mtu kelele nini bla bla nyingine zote.
Kataza kufanya kazi.
Kwa hiyo inaweza kuwa sababu nyingine ya ambayo unaweza uka mtu akaombea talaka ni kama desertion. Kutelekeza, tunasema kutelekeza. Sawa eh? Mtu amemtelekeza mtu. Kuna watu hapa wako da hapa wameacha wake zao huko mikoani, wanakula maisha hapa, hajui kinachoendelea. Wengine walikuwa wamewaacha hapa da, wameenda huko mikoani kutafuta maisha, hana mawasiliano na mke wake, hajui anakula nini. Yaani hajui chochote kuhusiana na mke. Lakini pia unaweza ukawa hata uko naye. Sawa eh? Uko naye lakini
Hahudumii,
Hatunzi
hujui chochote.
hawajibiki.
Yani umemtelekeza. Yaani uko naye tu kimwili, anakuona kazini, unakwenda unarudi, unavaa suruali zako, unaingia unatoka, hamna chochote unafanya. Hiyo nayo ni aina ya kufanyaje? Ya kutelekeza au neglection. Kwa hiyo hizo nazo ni sababu za kwenda kufanyaje? Kuombea talaka. Sababu nyingine, kuna sababu za magonjwa ya kuambukiza. Sawa, kama mtu, kwa sababu kuna watu wengine wanaoana na hizi kesi siku hizi zimekuwa nyingi. Tuchukulie kwa mfano kama HIV, unakuta mmoja anayo, mwingine afanyeje?
Hana.
Hana. Sasa yule ambaye hana ni hiari yake. Akiamua kwamba mimi sitaweza na wewe unang'ang'ania, anaweza kaenda kaomba Anaweza kaenda, lakini kama atasema ataweza, watajua watafanya miundombinu gani humo ndani, hiyo tunawachia wao waendelee.
Talaka.
Hakuna mtu atamlazimisha mtu mwingine kuomba talaka.
Talaka.
Na kitu kingine nje ya sababu hizo, kabla hujaomba talaka, huwezi ukaomba talaka kabla ndoa yako haijafikisha miaka 2. Tumesema hapa kwamba ndoa sio mchezo na sheria imeliweka vizuri hilo. Usiingie leo miezi 6 unasema mimi natoka kwenye ndoa. Hamna kitu cha namna hiyo. Au mwaka, wengine mwaka na nusu tayari ameshatoka kwenye ndoa. Ndoa sio sehemu ya kuchezea. Ndoa ni taasisi muhimu sana. Si ndio? Sina na certificate. Ni taasisi muhimu sana na
Sasa we bibi ukiingia miaka hiyo umalize.
Sema si.
Sio ameingia amekaa, umekaa miezi 6 mwaka unabeba.
Kwa hiyo ile ya mwaka, ile ya mwaka.
Mimi bwana simtaki we.
Kwa hiyo usije ukajisumbua kwamba unakwenda kuomba talaka.
Ukomae.
Una ndoa mwaka mmoja na nusu.
Una ndoa ya mwaka mmoja na nusu, una ndoa ya miezi 6, watu wamekufanyia shughuli kubwa, milioni 28 watu wamechanga, mnasumbua watu na michango kwenye magrupu ya WhatsApp na bla bla nyingine zote, alafu miezi 6 unataka uondoke. Hapana, uvumilie mpaka ifike miaka. Usiwasumbue watu.
Hata kama ukatili wenyewe unaonekana kabisa kwamba madhara.
Usiwasumbue watu. Sasa kuna exception imetolewa hapo. Kuna mengineyo imetolewa, tuseme exception kama mengineyo kwamba kuna mazingira ambayo ndoa inaweza kufikisha miaka 2 lakini ukaomba talaka. Lakini ni lazima kuwe kuna kitu kikubwa ambacho kimetokea katika ndoa yako. Sio hizi mambo mambo tu hizi unazosikia sijui nini.
Karudi kalewa nyumbani.
Yes. Umekuta message humo anachati usiku sijui na nini.
Ugomvi.
Umemkuta sijui bana anapata kilaji na nani fulani. Hizo huo ni ujinga, tuachane na hayo mambo. Miaka 2 huwezi ukatenganisha ndoa katika hayo mambo.
Tulia.
Ehe. Ni kitu kikubwa kio kimetokea katika ndoa ndio kitaweza kuruhusu kabla ya miaka 2 kutolewa. Na mfano ndio kama ambao nimeutoa. Kwa mfano mtu amefunga ndoa na mtu. In the cause anakuta mtu ni mgonjwa HIV na anasema mimi I can't take this. Siwezi kuvumilia hili jambo na wasiwasi. Mimi nina kesi ya namna hiyo, sitataja watu. Huyu alimuoa na haijaisha so far. Alimuoa wakapima vizuri, sijui kitokea kitu gani ndani. Lakini baada ya mwaka mwanamke amepata mimba. Ameenda Mwananyamala hapo sio mbali. Akapima, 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 yuko vizuri.
Wakamwambia amlete na mume wake aje kupima. Akamleta mume wake. Mume wake akakataa sana. Lakini vuta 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 baadaye akakubali kuja.
Akaenda.
Kuja kupima mwanaume alikutwa na ukimwi. Na yule dada ana. Wakapima sana. Yule dada ana, mwanaume anao. Dada, mimi story niliyoipata kwa upande wangu ni kwamba dada akasema atavumilia hiyo kitu. Ndio alivyoniambia mimi kwamba atavumilia hiyo kitu na hiyo kesi ndio anavyoeleza. Lakini anasema yule jamaa akamuelewa, wakaanza kukaa wote. Kwa hiyo wakakubaliana kwamba wao wanatumia mpira. Sawa? Wakawa wanafanya hivyo, wakawa wanafanya. Lakini jamaa akaanza kuacha kufanya hivyo. Anamlazimisha, anasema anamlazimisha usiku kufanya hivi hivi bila mpira. Wakati mwingine anataka hadi ambake kabisa. Anasema wakati mwingine natoka, yani tuna Na anasema amefanya hivyo kama mara tatu.
Kwamba nia si njema.
Kuna siku alifanya mpaka saa 8 ya usiku akapiga kelele, akatoka nje, akachukua bajaji akaenda mpaka akarudi kwao. Sijui kwa baba mdogo yake, sijui wapi wapi. Kwa hiyo akaona labda huyu mwanaume kuna kitu hakipendi kwake, kuna kitu ambacho anaweza akamfanya kitu kibaya. Kwa hiyo akasema hapana, mimi nilisema nitakuvumilia mwanzoni, lakini this way sitaweza. Akaja kwetu kufaili kesi mahakamani na mpaka sasa hivi kesi iko mahakamani. Anataka kuvunja ndoa ambayo haijafikisha miaka 2. Na so far tutashinda hiyo kesi kwa sababu iko wazi. Yeah, iko wazi na hicho kitu ni kitu ambacho hakiwezi mtu ni sababu kubwa hiyo kuvunja ndoa kabla ya muda wake kufanyaje kufika. Kwa hiyo lazima una sababu. Otherwise Kipigo na hapana.
Vipigo.
Inategemea ni cha kiwango gani.
Ha?
Lakini haya mambo ya kupigana pigana humu ndani, ni ya kawaida mzee. Hakuna ndoa.
Hiyo kama haina kuachana hiyo tutatengana. Kama haina kuachana kipigo tutatengana.
Unaweza mtatengana. Kuna watu wengine ya umesema kitu kizuri. Kuna watu wengine miaka 2 haijafikisha. Lakini kwa sababu wanajua kuna kikwazo cha kisheria. Hatuwezi, na wanakuja mtu anakuambia nataka kuvunja ndoa, anaeleza mambo yake na nini na nini, unamwambia kuna hiki na hiki. Sasa ninafanyaje mimi na huyu jamaa simtaki tena? Naambia tenganeni basi. Wewe kwenu kaa huko, subiri huu muda ukiisha twende mahakamani.
Njoo ufuatilie talaka.
Kwa hiyo mnaweza mkatengana kwa muda.
No.
Msiuane kwa sababu unajua watu wanauana siku hizi. Mnasikia hivyo vitu?
Sana.
Msiuane, tenganeni. Muda wa kisheria ukifika, ina maana mkiwa na sifa za talaka, huo muda wenu umefika, nendeni mahakamani kupata talaka.
Umetueleza kuhusiana na vigezo vya kuvunja ndoa kwa uzuri kabisa. Kwa mwenye masikio huko amesikia kwamba vipo vigezo, na usiolewe leo ukajua ndoa na mchezo kisha unataka talaka.
Nilikuwa naitaka meza mie ile ya chakula hawa niletee nitaipata.
Hayo mambo. Umeona eh?
Ile mzigo wangu.
Hayo mambo hakuna. Sasa umetuambia kwamba mwanaume anaweza kuomba talaka, mwanamke anaweza kuomba talaka inapokuwa ni kesi ya mahakamani, inapokuwa imeingia sasa kisheria.
Anaweza kuomba
Taratibu zikoje? Nini ambacho kinatakiwa kufuatwa mara baada ya mtu kutoa sababu zake za kutaka talaka na kueleweka? What next?
Kwanza utaratibu wa uanzi hivyo. Mtu yote ambaye anataka kupata talaka, hatua ya kwanza ambayo anatakiwa aanze nayo kabisa, ya kwanza kabisa ambayo anatakiwa amke nayo, ni lazima aende kwenye kitu tunakiita Marriage Reconciliation Board. Ni baraza la usuluhishi wa migogoro ya masuala ya ndoa. Baraza la usuluhishi wa migogoro ya masuala ya ndoa ni lipi? Inawezekana hilo neno likawa ni neno ambalo ni gumu au ni geni, lakini hicho kitu chenyewe ninachokiongelea unakijua.
Au geni.
Baraza la usuluhishi wa migogoro ya ndoa tunaongelea ustawi wa jamii. Lakini pia tunaongelea kuna taasisi za dini ambazo sasa hivi zimesajiliwa, zina taratibu zake za kusuluhisha masuala ya ndoa. Hata hizi ministries za hizi kanisa ambazo zinasajiliwa kama ministries, na wao huko unakuta wameweka kama kitengo cha kusuluhisha na wamejisajili katika hilo.
Taratibu zao.
Wamepewa mamlaka ya kufanya hivyo. Na kwa Waislamu utakuta BAKWATA nadhani ndio wana mamlaka, sijui nadhani na ile inaitwa baraza kuu sijui na nini, wana mamlaka kufanya hivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima uanzie huko. Either uende ustawi wa jamii au uende kwenye taasisi yako ya dini.
Ya dini.
Huwezi kwenda mahakamani kuomba talaka kabla hujapitia usuluhishi. Ni lazima kwanza msuluhishi. Na kusuluhisha ni kusuluhisha. Kwa sababu pale hamuendi kulazimishwa kurudiana. Yule anayewasuluhisha, mediator, msuluhishi, kazi yake itakuwa ni kuwapatanisha. Utaelezea kesi yako. Kuna watu wengine wanaogopa kwenda ustawi wa jamii. Ndio maana nasema hivyo watu waelewe. Kuna mtu anaitwa ustawi wa jamii hataki kwenda, anafikiri ustawi wa jamii ni mahakama. Ustawi wa jamii sio mahakama. Ni msuluhishi, ni mediator. Sawa? Na yeye hana amri yoyote ya kuwalazimisha nyinyi kufanya chochote. Na hiyo watu walielewa. Watu wengi sana wanaitwa na ustawi wa jamii, wanapigiwa simu, wanaitwa sama za ustawi wa jamii, hawataki kwenda.
Kwenda.
Lakini yeye hiyo una haja ya kukataa kwenda.
Wababa wakiitwa kule kwenye issue za watoto wanajua ni kukatwa mshahara.
Wababa sasa. Wababa waendi. Wababa waendi.
Wanagoma.
Au mtu mwingine anakupigia simu, bwana nimeitwa kule, kuna nini huko, hebu njoo twende wote. Tunamwambia kule hamna kitu. Nenda tu kaongee, hakuna mtu atakulazimisha kitu. Sema msimamo wako katika mahusiano yako, ndio utakuwa msimamo wako. Hakuna mtu atakulazimisha kufanya kitu pale. Ustawi wa jamii. Wale ni mediator, ni wasuluhishi, ni reconciliator. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa, wewe unataka talaka. Sawa? Hebu nenda ustawi wa jamii.
Na ustawi wa jamii unapatikana wapi? Kila wilaya, makao makuu ya wilaya kuna ustawi wa jamii. Na sasa hivi ustawi wa jamii umeanza kupanuka. Kuna baadhi ya kata wameweza kuwapeleka maafisa ustawi wa jamii. Unakuta ni kata, kuna mtendaji, kuna mwenyekiti wa serikali za mitaa, lakini pia kuna afisa ustawi wa jamii.
Ustawi wa jamii.
Kwa hiyo wewe nenda pale, eleza scenario yako. Mimi bwana hivi na hivi nataka talaka, wao watajua watakachokifanya. Kitu cha kwanza, mwenzako yuko wapi, watakuuliza, watasema yuko sehemu fulani, watamuita, watajaribu kusuluhisha. Kishindikana, kuna fomu wataiandika pale. Hao watu mwasuluhisha imeshindikana. Lakini hata pia wewe umekwenda labda mwanamke, mwanaume ajaja, nayo watarekodi kwamba imeshindikana, kwamba mediation imefail. Kwa hiyo ile watakao kuandikia sasa, ile ndio unakwenda nayo mahakamani kwenda kufungulia shauri la talaka. Kama hauna hiyo fomu hiyo kutoka hiyo usuluhishi au kwenye taasisi yako ya dini kuonyesha kwamba kuna jitihada za kusuluhisha zimefanyika, huwezi ukafungua shauri la talaka.
Ustawi wa jamii kwenye taasisi yako ya dini
Lazima uwe na hiyo. Ukishapata hiyo sasa ndio unaenda kwenye huko kwenye mahakama kwenda kufungua. Na kwa upande wa Waislamu, watu ambao wamefunga ndoa za Kiislamu na wale ambao wamefunga ndoa za kimila, waende mahakama za mwanzo, ndio zenye mamlaka ya kusikiliza mashauri ya namna hiyo. Sawa eh?
Okay.
Ehe, waende kwenye mahakama za mwanzo.
Za mwanzo.
Sawa, kwa sababu kule mahakama za mwanzo hadi mashehe wanaitwa. Sawa eh? Wanakuja pale kama friends of the court. Wanakuja wanaongelea, kwa sababu hakimu utamkuta yuko pale, yeye anaweza kazi ajui taratibu za Kiislamu. Kwa hiyo watamtafuta shehe anayeaminika katika eneo lile, atakuja kuelezea utaratibu wa Kiislamu na vitu vingine. Kwa hiyo kwa Waislamu na wale ambao na watu wa mila utakwenda pale. Unaweza kuwa ni hakimu umpelekwa labda Ukerewe, hujui mila za Ukerewe pale. Lakini ikija ndoa ya mtu ambaye amefunga ya mila, ina maana kwa sababu iko mahakama ya mwanzo utawaita wazee ambao wanahusika pale.
Wazee wa kimila.
Watakusaidia pale kueleza nini. Ndio maana watu waliofunga ndoa za Kiislamu na wale waliofunga ndoa za kimila wataenda mahakama za mwanzo.
Ya mwanzo. Hao wengine
Sasa wale ambao wamefunga ndoa za Kristo na wale ambao wamefunga ndoa za serikali utaenda mahakama za wilaya au mahakama za hakimu mkazi.
serikali.
Mahakama za hakimu mkazi ni kama unavyoona tunaongelea Kisutu, wengine wanaita mahakama ya mkoa. Mahakama za wilaya ni kwa mahakama ya wilaya ya Kinondoni, mahakama ya wilaya ya Temeke, mahakama ya wilaya ya Ivo Ilala, hizo ndio mahakama za wilaya. Kwa hizo ndio sehemu za kwenda. Kwa hiyo pata fomu yako ile, nenda pale na make sure kwamba tokeo umepata ile fomu mpaka unakuja kufungua talaka isipite miezi 6, kwa sababu hiyo fomu ina expire. Ikipita miezi 6 hujafungua shauri tokeo umeipata hiyo fomu ime expire, lazima uende tena wakusuluhishe tena ili uweze kupata nyingine.
Ukikaa nayo miezi 6 utakuwa hutaki talaka.
Utataka.
Siku hiyo hiyo siku unaoipata tu kwanza.
Mguu ndani mguu nje, unakuwa mguu bongo.
Hata nyumbani urudi, unaongoza moja kwa moja mahakamani.
Unapitia
Sasa
Tunapata break fupi alafu turudi hapa tuweze kuendelea na mazungumzo yetu.
mahakamani moja kwa moja.
Unanikataza hata break? Muziki sawa na break nayo? He, mbona masharti yanakuwa magumu sasa?
Muda unaenda, muda unaenda.
maneno
Muda unaenda na mambo ni mengi sasa.
anatakiwa kidogo apate break.
Hata keti hata nipumzike jamani.
Hapana, hapana.
Hata kunywa maji. Na tukitazama kweli muda Bashir, naona muda unakwenda na point yetu ile ya msingi hatujafikia, maanake kutakuwa kuna mambo mengi kweli kweli hapo ya
Yaani
Hapo hapo sana wakati tunaelekea kwenye pointi ya msingi, kuna hii inayosemekana ukiishi na mtu hata kama mjaenda kufunga ndoa, mnaishi miezi 6.
kuzungumza.
Inahesabika
Sogea tuishi.
Kama ndoa.
kama ndoa, yes.
Yeah, hiyo
Hii nayo
tunaita presumed marriage. Presume, si unajua kwamba unaweza ku presume nahisi kwamba kuna kitu fulani. Kwa hiyo na hiyo inaitwa presumed marriage. Hiyo sio miezi 6, ni miaka 2. Ukiishi na mtoto wa mtu, Ukiishi na mtoto wa mtu, mwaka wa kwanza unaye, hujafanya chochote, mwaka wa pili unaye, ile ni ndoa. Na walipofanya marekebisho mwaka 2010 kwenye sheria ya ndoa sura ya 29, waliweka vizuri zaidi.
Kwa hiyo sogea tuishi wanajulikana kisheria.
Ehe.
Watu tutaanza kudai haki zetu.
sasa
Waliweka
Tuendelee.
kuna watu wameshajenga huko sasa hivi wanatolewa nje. Eti kwani ni mke wangu
Hiyo ndio nakuja hapo. Kwa hiyo ikaweka vizuri zaidi kwamba ni ndoa na ina haki zote kama ndoa zingine zote. Kwa hiyo ukishakaa na mtu miaka 2, yule mtu uliyekaa naye anapata haki zote kama mke ambaye umemwoa kwa nini? Kwa ndoa.
kwa ndoa.
Ninapoongezewa haki zote, nazungumzia kutunzwa, maintenance ya kwake kama mke, kwa sababu mke lazima atunzwe, ujue sheria inalazimisha mwanamume kumtunza mwanamke, lakini mwanamke sio lazima kumtunza mwanaume. Sijui tunaonewa, sijui vipi, lakini iko hivyo.
Ni sawa.
Kwa hiyo kumtunza lazima umtunze, ana haki hiyo moja. Lakini pili, ni lazima ikitokea mkaachana, lazima umpe cha kwake, lazima mgawane mali.
Piga kelele.
Wayo!
Lazima mgawane mali.
Handbag atanipa changu.
Sasa ashushe kidogo
Lazima mgawane mali. Lazima mgawane mali. Kwa hiyo Miaka miwili inatosha kabisa kwa hivyo. Lakini miaka miwili yenyewe lazima tuielewe vizuri. Tunasema sheria inasema kwamba ni lazima iwe continuously. Kutokea mmeanza kuishi wote mpaka hiyo miaka miwili inakuja kutimia, ili tuhesabu vizuri, kusiwe na kipindi katikati cha kukatiza ambacho ni kirefu. Sheria haijasema ni muda gani, lakini kisiwe kirefu, reasonable, kile cha kukadiria. Kwa mfano watu wa tumeweza kuishi leo. Leo February. Miaka miwili nataka itimie tena February nyingine labda huko baadaye. Sasa kuna kipindi huko katikati miezi 6 tuko wote. Baadaye tena unarudi. Unajua hizo zipo sana eh? Anakwenda anarudi.
On and off.
Leo wako wote, miezi 6 wako wote. Sasa ikiwepo kipindi kikubwa cha mkatizo, hiyo sasa hesabu miaka miwili. Sawa. Iwe ni kwamba mpo wote hiyo miaka miwili. Kutoka kunaweza kawepo. Huwezi kumzuia mtu kutoka. Sawa eh? Sio kwamba mtakaa kila siku mko ndani, atoke asafiri, safiri wiki moja, hata mwezi, hata miezi miwili anaweza kasafiri akarudi na nini.
Akisafiri wiki moja, amerudi,
Lakini mpo kwenye mahusiano kwamba nyinyi mko hivi. Hata anaweza kasafiri ana shamba lake labda Kilombero huko, ameenda kulima miezi miwili, lakini mpo kwenye mahusiano, unajua mke wangu yuko kule, mnawasiliana nini, nyumbani panaendeleaje, hii yote bado inahesabika kwamba. Kwa hiyo tukihesabu miaka miwili ikafika, huyu anakuwa ni nini?
Na swali hapo.
Ni mke wako.
Katika miaka miwili tumeihesabu, imepita, hatujawahi kutengana, tuko pamoja kabisa, mnahesabu kama ndoa. Huyu mwenzangu anataka kwenda kuoa na siku hiyo, yani mimi ndo naambiwa leo ndoa inafungwa pale, mimi naenda kusimamaje kuzuia ile ndoa?
mwingine
Kwanza inategemea. Sawa, inategemea kwanza dini mlizopo. Sawa. Kwa sababu wewe mkiwa mnaishi ni Waislamu. Sawa. Mtachukuliwa kwamba ile presumed yenu mmeifanya kama ya Kiislamu. Sawa. Kama ni Wakristo, ile presumed yenu itachukuliwa kwamba mmeifanya kama Kama ya Kristo.
ya Kikristo.
Kwa hiyo ina maana kama utakwenda kumwataki, sawa, utakuwa na haki kwa sababu yule atakuwa ruhusiwi kuoa kwa sababu tayari ana ndoa yako. Sawa. Lakini kama atakuwa ni Muislamu, hautakuwa na namna ya kumzuia.
Anaruhusiwa zaidi ya.
Sasa in case mko dini tofauti. Huyu ni Mkristo, Muislamu.
wewe Muislamu.
Umechanganya. Sheria haijasema ipo kimya. Sasa zitategemea busara za mahakama zitaamuaje. Sababu
Kuna kesi ilitokea mwaka jana, nakumbuka maeneo ya Temeke Temeke huku sijui ni wapi huko. Mwanamke alikuwa anaishi na mwanaume nyumba moja. Mwanaume kaondoka kama leo nyumbani kwake, kesho ameenda kuoa kanisani. Mwanamke akaenda akavamia kanisani, sawa, akasema huyu ni mume wangu, akadaiwa cheti cha ndoa. Hana. Ile ndoa ikafungwa, lakini yeye alikuwa anaishi na yule mwanaume.
Yaani mara nyingi kufunga itakuwa ni tatizo. Sawa, lakini mara nyingi yule ambaye amekuja kuvamia, sawa, mara kwa sababu hata wewe ungekuwa ni padri, sawa, shughuli zote zimeshafanyika, kila kitu kipo, unataka kufungisha ndoa, mtu anakuja. Hiyo ndio shida ya hii presumed marriage, kwa sababu tunasema kwamba kila kitu kina faida zake na hasara zake. Sawa eh? Kila kitu kina faida zake na hasara zake. Na waliosema kwamba mtakapofunga ndoa mrasimishe, sawa, hawakuwa wajinga. Kulikuwa na kitu ambacho wanafanyaje, wanakilenga. Kwa sababu ukienda kuvamia, mimi ni padri nataka kufungisha ndoa, unakuja kuvamia, mimi nitakuuliza ushahidi, kwa sababu mimi sijui kama mlikuwa mnaishi wote. Lazima nikuulize wewe, thibitisha kwamba ni mke wako.
Yaani kanisani nina Sofia na Hawa, niko na watu kama sita nyuma yangu.
Kwa sababu Sasa itakuwa ni vigumu kwa sababu hata mahakamani pia hiyo tunayosema hiyo presumed marriage lazima uithibitishe, kwa sababu so far mnaweza mkaenda mahakamani jamaa akakukataa. Sasa ya kuishi naye miaka miwili.
Umeiona hiyo.
Kwa hiyo utapata ugumu pia katika kufanyaje?
Ngumu. Ngumu kuthibitisha.
Kuthibitisha, kwa sababu it is not documented. Haipo kwenye document au nyaraka yoyote ile. Kwa hiyo inakupa ugumu. Hayo ndio madhara ya hiyo kitu. Sawa? Ndio madhara
Tuna mtoto wawili
Yasogea tuishi.
ya hii kitu eh.
watoto.
Sasa mtoto sio mtoto, mimi naweza nikampata hata at one night. Siku hiyo hiyo tumekutana, mtoto sio ushahidi kwamba tumeishi wote.
Mtoto akapatikana. Ni sawasawa mimi leo naenda kumshtaki Bashir ameniambukiza virusi vya ukimwi, sawa? Alafu tunafika mahakamani nashindwa kuthibitisha mlipima kabla ya kuanza mahusiano. The answer is no.
Yeah. No.
Sasa tunajuaje kama na wewe ulikuwa hauna au unao?
Yeah, na ushahidi. Kwa hiyo kuidocument inakuwa ni muhimu zaidi. Japokuwa hata inachukua. Kwa hiyo hata mtu mwenyewe mnaweza mkaenda mahakamani akaukataa, mwanaume akaukataa. Akamwambia mimi sijawahi kuishi naye huyo. Kwa hiyo mali zangu asiguse hata kidogo.
Kina dada mnasikia huko sogea tuishi.
Sasa unaanzaje kudhibitisha? Kudhibitisha lazima ikusumbue kidogo kwa sababu utahitaji watu wengi walikuwa wanakuona, mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba. Utahitaji watu wengi wakuja
Kwa hiyo lazima iwepo kesi.
kudhibitisha hiyo kitu lazima iwepo kwenye nani. Otherwise kama ni kesi labda imeenda mahakamani, mnataka kuvunja ndoa, ni hii ya kuishi wote miaka miwili, mwanaume amekubali kwamba huyu niliishi naye kweli, haitakupa utata. Lakini akikataa, sijawahi kuishi naye mimi huyu, na hivyo hastahili chochote katika mali zangu, Itakuwa vigumu kuidhibitisha.
Utusaidie hapa mwanasheria, kuna jambo moja ambalo tunakutana nalo sana mitaani, sawa, kwa upande wa wanawake kuhusiana na masuala mazima ya kuvunja ndoa. Inaonekana kwamba mwanamke anapoamua yeye kuvunja ndoa, yani kudai talaka, wanaume wengi wamekuwa na maneno ya kusema kwamba hana haki ya kupata kwa sababu yeye ndio ametaka kuvunja ndoa. Lakini wakati huo mwanamke huyo alikuwa ananyanyasika. Sawa, lakini pia tukirudi kwenye masuala ya kutengana, mwanamke anarudi nyumbani wametengana, kuna matatizo kwa kuhofia kuumia katika kukaa nyumba moja katika migogoro ya ndoa. Anaenda anadai talaka, mwanaume anasema kwamba yule hawezi kupata haki kwa sababu aliondoka nyumbani, sijamfukuza. Yeye ndo aliondoka. Tusaidie hapa kututoa hofu kwamba ni kweli haya yanayozungumzwa kuhusiana na haya mambo ama.
Sasa hapo Bashir, kabla hajajibu swali lako, umemfuadia kidogo. Tulikuwa tunaelekea huko, maana hapo tunaelekea kwenye mgawanyo sasa wa mali.
Kwenye mgawanyo wa mali.
Atuambie aanze kwa taratibu. Maanake ninavyoona muda hatumalizi.
Hautoshi, mambo ni mengi.
Sawa. Sasa tumezungumzia masuala ya kuweka kwenye talaka au talaka kwenye talaka. Sasa tunapokuja swala la talaka, kuachana, tumeshafika mahakamani. Kesi imeshaendeshwa. Unajua ni kesi kama nyingine. Utaleta mashahidi wako, otherwise mwe mnakubaliana katika vitu vyote. Huyu anasema
Yaani tuoanie ukumbini tukaachane mahakamani.
mahakamani.
Hivi unamuelewa Sofia?
See.
Unaangalia je emotions zake jinsi ambavyo kipindi kinaenda.
Na kesi nimekwambia nimepata leo mwanasheria. Nishamtokezea kesi ya
Mwanasheria akiongea kitu.
Inamtouch. Inamuingia ndani.
Nikupunguzie tu kwamba mimi nilipita huko,
Tuendelee, tuendelee.
Sawa.
nilishapita.
Kwa hiyo mnapokuwa mmefika mahakamani na ushahidi na imefikia pale. Kesi yote ya talaka ina mambo makuu matatu kama tulivyokuwa tumesema mwanzoni. Jambo la kwanza ina talaka yenyewe. Jambo la pili ina mustakabali wa watoto kama wapo, kama tulivyosema. Jambo la tatu ina swala la mali kama lipo. Kila kimoja kitakwenda kwa namna yake. Sawa. Sasa talaka tutazungumzia sana, watoto tutazungumzia sana kwa sababu sio mada, tutakwenda kwenye swala la mali kwa sababu kila kimoja hapo ni mada ndefu sana. Kwenye swala la mali, mahakama kitu kikubwa inachokiangalia kwa maamuzi ya mahakama ya rufaa kwenye kesi ya Bihawa, sio wewe lakini.
Huyu kweli mwanasheria na jina amelishalikamata.
Kwenye kesi ya Bihawa na marekebisho ya kifungu cha 114 kifungu cha pili nadhani B cha sheria ya ndoa sura ya 29 ambayo imefanywa marekebisho mwaka 2010, ni kwamba tunaangalia kitu kinaitwa joint effort. Joint effort kwa lugha nyepesi ili mtu aweze kuelewa ni jitihada za pamoja. Jitihada za pamoja katika nini? Katika kupatikana kwa mali. Sio mali zote, mali kwa mali.
Ndio ile mimi nilikuwa nimewaza 50-50.
Sio tunachukua mali zote tu. Microphone hii iko kwenye ndoa. Jitihada zetu katika kuipata imepatikanaje? Kompyuta hii ipo kwenye ndoa. Jitihada zetu kwa hiyo mali kwa mali, jitihada za pamoja katika kupatikana katika kila mali zikoje? Mali ndio maana ukiwa unaangalia ile tunaita petition, ile maombi ya talaka yako ni marefu, unakuwa umeorodhesha mali moja baada Kwa hiyo tunakuwa hata tukapokuwa tunajadili tunakwenda na mali moja baada ya hii tumepataje?
ya nyingine.
Wewe unasema sina shida, tuko pamoja. Hii tuna mgogoro, haya thibitisho tumepataje pamoja. Wewe atathibitisha hivi na hivi.
Labda Bashir hapo kwamba tumefunga ndoa, sawa?
Nakuja.
Mimi nimekukuta wewe una nyumba mbili, nimekukuta una magari mawili, nimekukuta una kiwanda. Unavyo tayari. Hivi viko nje yetu kabisa.
Nakuja, nenda mbali zaidi.
Okay.
Kwa hiyo tunaangalia, tunasema jitihada za pamoja katika kupatikana kwa zile mali. Sasa ni kwanza tuanze na tafsiri ya jitihada, kwa sababu jitihada nayo mtu anaweza akaitafsiri vibaya. Jitihada ninavyoizungumza, mtu anaweza kafikiri kwamba kama ni nyumba imejengwa, ni wewe umeleta tofali, mwanamke analeta mchanga. Si ndio bwana? Mimi nimeleta leo 20,000 ya mshahara wangu, huyu ameleta 20 ya mchanga wake. Mtu anaweza kutafsiri hivyo. Lakini hiyo ni sawa. Lakini neno jitihada kwa pamoja kwa mujibu wa sheria limekwenda zaidi ya hapo. Limekuja kuingiza hata zile kazi za nyumbani anazozifanya mama, kupika, kufua, kuangalia nyumba kwa ujumla na watoto wako, nayo inahesabika ni jitihada katika kupatikana kwa mali. Sheria inaamini kwamba wewe unapotoka nyumbani ukaenda kutafuta hela ofisini kwako au kwenye biashara zako, mwanaume ukamwacha mama nyumbani, anafua, anaangalia nyumba na kila kitu, inachukulia kwamba nyinyi mmekubaliana kwamba wewe jukumu lako kafanye hiki na mimi jukumu langu niachie hiki. Kwa hiyo kila mmoja kwake inachukuliwa kwamba ni jitihada. Kwa hiyo kila ambacho kinaletwa na mwanaume mle ndani.
Wababa hapo mmesikia vizuri, wababa hapo tunaweka nukta hapo wababa.
Kwa hiyo kila ambacho kinaletwa mle ndani, sawa, japokuwa kinakuja in terms of fedha, kwa sababu fedha of ndio inafanya hivi, na hii imeletwa na yule ambaye labda anatoka nje.
Kinahesabika kina mchango na huyu aliyebaki ndani, kwa sababu ina maana pale mlifanya joint venture, mlifanya makubaliano kwamba wewe kafanya hiki, mkafanya hiki, huyu cha kwako amekifanya nyumbani amekitekeleza, na wewe cha kwako ndio umetekeleza pale. Kwa hiyo atakachokileta, amenunua nyumba, amenunua gari, kinahesabika ni chenu wote, kwa sababu na wewe umeweka jitihada zako.
Wote.
Na hayo ndio mabadiliko makubwa sana yaliyoletwa na hiyo kesi ya Bihawa ambayo naiongelea, kwa sababu zamani zile jitihada za nyumbani zilikuwa sio
Hazitambuliwi.
juhudi katika kupatikana kwa mali, sio mchango katika kupatikana kwa mali. Lakini mabadiliko yalipofanyika ikaonekana kwamba hata kazi za nyumbani nazo ni mchango katika kupatikana kwa mali. Kwa hiyo mchango, nachotaka niwaambie watu waelewe, sio leta nilete, sio leta mchanga na leta simenti, leta tofali na leta milango, sio hivyo. Huyu unamwacha ndani, anapika, anaangalia watoto wako, ili ni kazi kubwa anafanya, sheria inazingatia. Wewe kalete kule, itakuja iwe. Na kuna nukta ya msingi ya kuongelea hapa. Hata kama ile mali imeandikwa kwa jina lako mwanaume, unajua mali nyingi zinakuwa zimeandikwa kwa majina ya wanaume.
Ndio.
Hati ya nyumba imeandikwa mwanaume, gari imeandikwa jina
Ya jina la baba.
Baba.
hata kama imeandikwa jina lako wewe mwanaume, madhali ilipatikana ukiwa wote na yule mwanamama, bado inachukuliwa na wewe.
Nikiwa naye.
Kuandikwa sio issue. Umeandika, watu wengi wanafanya hivyo, anakimbilia kuandika jina lake au kitu kingine, mtu anaangalia jina hata la mtoto.
Mali yangu.
Mali sio za mtoto. Kuna watu wengine wanasema mali za watoto.
Zangu mimi na wewe.
Mali sio za watoto. Na hichi kitu lazima watu wakielewe. Kuna watu wengine wanasema hizi mali hatugawani, mali za watoto. Mali sio za watoto. Mali ni za wazazi. Watoto, ndio maana nakwambia kwenye talaka kuna vitu vitatu. Kuna talaka yenyewe, kuna watoto sehemu yao ya kuwajadili, kuna sehemu ya mali.
Na mali.
Kila mtu ana sehemu yake. Mali ni za wazazi. Watoto wana sehemu yao ya kuwajadili. Watoto cha kwao kuna vitu tunaviita necessities. Necessities ndio hizo: food, chakula, mavazi, maradhi, na sasa hivi afya kimeongezeka na kitu kingine, na elimu.
Education.
Hiyo ndio ya mtoto. Mali, nyumba umeandika jina la mtoto? Hapana, ni lazima mtagawana, ni za kwenu. Na hata kama ina jina la upande mmoja, mwanamke peke yake au mwanaume peke yake. Madhali kuna ushahidi kwamba zimepatikana kipindi chenu cha ndoa, hizo ni mali zenu zote, lazima mgawane.
Unajua Bashiru wakati anaongea haya najiuliza kuna wanawake wanashindwaje kesi?
Mimi nashanga.
Yaani
Kitu mtu unakuta unamwambia nenda, anagoma.
hivi wanashindwaje kesi?
Mimi naogopa nitagonga sema kwa sababu alitafuta yeye, nyumba ina jina lake, mimi sitapata haki kwa sababu niliondoka mimi mwenyewe.
Mambo yenyewe ndio haya.
Uliondoka kwa kupenda. Si alikutishia.
Tuendelee.
Hapo kuna kitu kingine ulikiongea pale kwamba mtu anasema kwamba uliondoka mwenyewe, kwa hiyo una haki.
Tuendelee.
Hapana. Kuondoka mwenyewe, mtu akajiondoa kwenye ndoa hakubatilishi haki yoyote alionayo katika ndoa yenu.
Ndio.
Hiyo watu wasije wakaitumia. Hiyo kitu ipo kweli na mimi naisikia. Aliondoka mwenyewe. Sasa aliondoka, Kuondoka ni kitu kingine na Aisha alichokitafuta wakati mkiwa wote ni kitu kingine.
Kitu kingine.
Hiki mpe, hicho kuondoka mtadiscuss baadaye kwa nini aliondoka. Lakini hiki cha kwake ambacho mlikuwa wote hicho mpatie.
Ya hiyo.
Kwa hiyo hiyo jambo. Kwa hiyo tukiangalia ni kwamba turudi kwenye mada sasa kwamba ni ule namna gani watu wamechangia. Na tumesema mchango ni pamoja na kazi za ndani anazozifanya nani? Anazozifanya mama.
Mwanamke.
Sawa, mle ndani. Sasa kuna kesi umeongelea na hiyo ipo sana. Mimi nimekuwa wewe, lakini umekuta na kiwanja changu. Sawa eh? Au umenikuta na nyumba yangu sasa nimejenga. Au umekuta na gari. Sasa tumekuja kuachana. Hiyo inaenda kwa nani? Kitu tunachokiangalia katika mazingira ya namna hiyo, sawa, ni kile kile kwamba amekuta na kiwanja. Tokea amekuta na kile kiwanja, ana mchango wake au kilibaki vile vile kama alivyokikuta? Kiwanja amekuta nacho, haina shida. Lakini tokea umemuoa au umeolewa naye, kile kiwanja kimebaki vile vile au kuna kitu ambacho kimeongezeka ambacho kinatoka katika nguvu ya pamoja kama wanandoa tokea mmekuwa wote.
Kimeongezeka.
Nitakupa mfano. Nikupe mfano wa nyumba. Wewe umeolewa na mimi, umenikuta na nyumba yangu, iko hapo na nini. Lakini hii nyumba ilikuwa haijamaliziwa. Kuta haina madirisha, kuta haina milango, tulikuwa tumeweka mapazia hapo na nini. Sawa. Au ina madirisha, ilikuwa humu hamna kitu, tumepiga tiles na nini na nini. Sasa vile vitu vyote ambavyo mmevifanya, ambavyo tunaita maendelezo, development. Chochote kile maendelezo ambayo mmeyafanya mkiwa wote, kinamfanya huyu awe na hisa kwenye ile mali.
Elewi.
Umeelewa vizuri?
Na nisamehe maanake nina shauku kubwa hapo. Hapo hapo nina swali.
Una mpango wa kuvunja ndoa?
Katika haya tunayozungumza na kwa mali ya mwanamke inatazamwa hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Pande zote mbili.
Tatball.
Tunaongea, unajua tukiwa tunazungumza, mara nyingi unajikuta tumezungumzia sana kwa upande wa wanaume kwa sababu jamii za Afrika ni patrilineal society, ni jamii ambazo Za kiume zaidi, zinaangalia wanaume zaidi, sawa eh?
Ndio kunaonekana kuna changamoto.
Na wanasema mfumo dume kwamba ni mfumo dume kwamba na wanaume tu, huo ndio kweli, wanaume wengi ndio wanyanyasaji. That's a fact.
Bashir anaongea ukweli.
Tusizunguke zunguke kichaka.
Nakwambia naenda kujisaidia.
Huo ndio ukweli. Kwa ndio maana mara nyingi tukizungumza, mara nyingi tunakuta tunawarifaa wanaume, lakini kesi hiyo ya hivi tunavyoviongelea ni pande zote mbili, kwa sababu pia kuna wanawake wana mali.
Mbili.
Naelewa vizuri, kuna wanawake wana mali.
Chukua mwanaume peleka pale kwako, mtagawana.
Wewe anaanzaje? Labda kwa mfano sio ya
Na bora wanaume, ikija swala kwamba kitu mwanamke amekukuta nacho, unakuwa at least unamshamsha kidogo, lakini uwe umemkuta mwanamke, mwanaume amemkuta na mwanaume na mali, alafu ndo anataka kuachana. Mwanamke ni mkali, sijawahi kuona.
Ye, unatujua na tunavyojua kuongea mahakamani.
Yaani mwanamke umemuoa, umemkuta na nyumba yake iko vizuri, wewe una nyumba labda kuna vitu mmefanya fanya kidogo, alafu mnataka kuachana, wewe umwambie mimi na share yangu kwenye nyumba yako, wewe mwanamke.
Ndio maana nimekuuliza hilo swali.
Mama, mwanamke anaweza akakuua, unajua.
Tajuta ujuaje?
Ni
Sasa hapa amezungumzia jitihada na amegusa kuhusiana na labda umefika nyumba haina, kuna vitu vimerekebisha kidogo kidogo, kwa ile ambayo imekamilika kabisa kabisa, labda kwa mfano labda mi nimerithi kutoka kwa baba yangu, alafu mi nikawa na mume wangu, lakini tukawa tunaendeleza pamoja, anaingiaje hapo?
Ah, sasa
Au sijarithi, ni vya kwangu, lakini na kiwanda changu amenikuta nacho kinafanya kazi na nyumba ambazo labda napangisha ziko tayari kabisa kila kitu, yeye hapo anaingiaje?
Unajua hesabu ya hii kitu ni ndogo sana, ndogo sana. Yaani ni kujiuliza kwamba tokea amekuoa kuna chochote amechangia? Yaani ujiulize tu hicho peke yake. Tokea amekuoa kuna kamchango kake kokote kameingia kwenye ile mali ambayo amekuta nayo, iwe kiwanda, iwe hata kama nyumba ya urithi, kwa sababu kama umerithi si ni yako, kwani umerithi ni ya nani?
Yangu.
Ukirithi si mali yako? Eh, huu umerithi umepewa na baba.
Kuna madirisha pale mmetengeneza tengeneza,
Kwa sababu kuna nyumba nyingine unaweza ukawa umerithi wewe, sawa, mimi nikakuoa, lakini nikaja tukapiga geti, tukazungusha fence, geti safi nini.
Yaani ninachofanya ni kwamba nikisema sasa naingia kwenye ndoa, nikisema sasa naingia kwenye ndoa, sina mali zangu naziorodhesha kabisa kwa mwanasheria, afu hizi hazituhusu
Lakini atu, na,
Hazimuhusu
mimi na yeye, yaani hizo zinabakia huko, alafu tunaanza kwa ujenzi.
hazina mwendelezo.
Jipigie makofi. Umeongea kitu kizuri sana.
kwa kweli,
Hey.
Umeongea kitu kizuri sana. Sisi Waafrika tuna tatizo la kuongozwa zaidi na mapenzi au sijui na ujinga kuliko kuangalia vitu ambavyo vinakuja mbele.
kuliko sheria
Sawa, wazungu wako tofauti, na ndio maana unakuta wazungu wanata hizi ndoa za mikataba. Sawa, kuna kitu kinaitwa tunakifanya mawakili, lakini wanakifanya watu wachache sana, kinaitwa estate planning. Estate planning ni kwamba ni kuweka mustakabali wa mambo yako yote, mali, nini, ndoa na kila kitu kisheria, kila kitu kisheria. Moja ya kitu ambacho kinafanyika ndio hicho kitu tunakisema. Wenzetu wazungu wengi wakitaka kuoana, kile kitu kinawekwa wazi. Wewe una nini, mimi na hiki. Wewe una nini? Kipi kiwe cha ndoa, kipi hakitakuwa cha ndoa. Wanaweka makubaliano mapema kabisa. Makubaliano hayo yanaruhusiwa kisheria. Ndio maana nimekuambia ujipige makofi kwa sababu unaongea kitu kizuri na ambacho hakifanyiki. Ni very rare kukuta watu wanafanya kitu kama mimi sijawahi kukutana nacho.
Watu wanaongozwa na hisia
Yaani watu wanataka kuoana wakaja kusema bwana sisi tunataka kuoana. Lakini huyu bra ana viwanja viwili na huyu dada ana nyumba yake moja. Sasa tunataka hivi, hii nyumba ya dada huyu itakuwa yetu ya ndoa, lakini hivi viwanja vya huyu jamaa havitakuwa kabisa katika masuala ya ndoa. Wanaandika au vyote havitaingia, wanasaini.
au vyote havitaingia.
Hicho kitu sisi hatuna. Lakini watu wanafanya estate planning.
Takuja
Ni muhimu sana kufanya hivyo. Na sheria imeweka wazi, imeeleza hilo jambo unalolisema. Imesema yote haya kwamba hii tutaangalia mchango mtu aliyochangia katika ile, lakini inasema kwamba endapo hakuna makubaliano kuhusiana na hiyo mali katika watu wawili. Na maana kama kuna makubaliano, kinachoangaliwa kwanza ni makubaliano.
ambayo ya mwanzo sasa umenikuta navyo.
Ya mwanzo au ya baadaye, lakini makubaliano. Watu wamekubaliana kuhusiana na mali. Kama kuna makubaliano yoyote, hiki tunachokisema cha jitihada za pamoja kiweze kufuatwa. Hauwezi kuangalia umechangiwa nini ili upate nini. Itaangaliwa makubaliano. Na ndio yatakayofuatwa. Mlikubaliana nini mwanzoni?
Mimi Bashir nimejifunza kitu hapa kwa sababu kuna sisi wanawake ambao tayari tuna maisha tumetengeneza, alafu hatuna waume. Unakuja unapata mwanaume ambaye anakukuta tayari una maisha ambayo umetengeneza. Yaani yupo mtu ambaye mna mahusiano boyfriend sijui na nini, imefika mahali mnataka kuweka kisheria sasa. Yeye hana, wewe unacho. Kwa hicho ambacho ulikuwa unakisema mwanzo, mimi kwangu kilikuwa ni kengele ya hatari. Sasa nimeshapata majibu mwisho wa siku kwamba natakiwa kufanya nini, kwa sababu mimi najua leo nina nyumba, leo labda nina biashara, kichwani kwangu najua kwamba hii ni mali ya mwanangu, atakayekuja kunioa tutakuja kutafuta mimi na sasa akija
na yeye
Itakuwa.
kuingia tena hapo unanipa pressure.
Naambia.
Unaelewa vizuri?
Makubaliano.
Kwa hiyo makubaliano ni kitu cha muhimu sana. Na mfanyi mahaba yanawazidia
Tutafanya sasa. Ai we.
Sasa mbona utatupanga foleni ofisini?
kabisa. Wewe unakwambia, unajua
Mimi niandike mamoja.
Mfanye makubaliano, lakini wewe hata wewe unazungumza sasa hivi. Ukishakamatwa wewe hivi vitu utakumbuka.
Yaani nakwambia hivi hapa.
Wallahi tena utakuta wewe ndio yani ndio umefanya jambo la kijinga kabisa huko kwenye ndoa. Ukuta hata umebadilisha hata jina ukamwandika mwanaume.
Uelewi.
Wewe.
Nishaolewa mara mbili.
Wewe.
Mwanasheria, nataka nitokee unipeleke kwenye hospitali ya wagonjwa wanawake.
Nakwambia. Wakupeleke Mirembe.
Yaani ninachokiona leo, tumezungumza vitu vingi, elimu kubwa sana imetoka hapa, lakini hatujafika kwenye ile deadline, hatujamaliza.
Kwa hiyo huu ndo msingi wa kugawana, ndio tunazungumzia msingi wa kugawana. Kwa hiyo ulisema mwanzoni na mimi narudia.
Una dakika 4 Bashir.
Ulisema mwanzoni na mimi narudia. Hebu acheni kudanganyana mambo ya nusu kwa nusu. Na wanawake wengi ndio mnayo. Mimi nawaambia ukweli. Wanawake wengi wanakuja, mimi nataka nusu kwa nusu. Unamwambia mama, haiko hivyo. Hakuna kitu kinaitwa nusu kwa nusu. Hayo ni maneno ya mtaani huko.
Ikoje?
Sheria inataka umechangia nini ili upate. Wewe nieleze ulikuwa unafanya nini? Mimi sijachangia chochote, ni kwa mama wa nyumba. Mwambie hata hiyo ndio hiyo tunayozungumzia. Kwa hiyo hamna nusu kwa nusu. Hiyo msaada.
Kwa hiyo inapokuja ni kesi ya mama wa nyumbani, lakini kuna nyumba pale moja na tunaachana, mgao unakuwaje kwa mama wa nyumbani na baba mwenye nyumba?
Anatafuta kwa mmetafuta wote mama nyumbani na nini. Sasa kama mmeanza wote from the scratch, mkaja kuwa nayo, lazima iwe nusu kwa nusu.
Okay.
Lazima iwe nusu kwa nusu. Na nusu kwa nusu inakuja katika namna nyingi. Mnaweza mkagawana nyumba yenyewe. Vyumba vinne au vitatu. Kimoja, kimoja na nusu, kimoja na nusu.
Kiru.
Kinavunjwa.
Mnagawana. Au mahakama inatoa option. Hujawahi kuona nyumba moja huyu anatokea huku anaingilia huku? Hujawahi kuona hizo? Mbona ziko nyingi?
Wanaziba katikati.
Hey, mtu anaziba mlango kabisa. Huyu anatokea huku anaingia huku, huyu anaingilia huku.
Na hapo ni pale wanapokutana wote wababe sasa.
Mnasikiana usiku, mtu akiwa anageuka anagonga ukuta ndio mimi anamsikia, ah, kumbe yupo.
Hivyo hivyo.
Ndio hivyo inakuwa. Sasa au mahakama inatoa option nyingine, na hii ndio inatokea mara kwa mara kwamba nyumba labda ni thamani yake ni milioni 100. Na hii tumegawana nusu kwa nusu. Mwenye milioni 50 ampe mwenzake amwachie nyumba.
Hivyo hivyo.
Sawa, wanaume ndio wanapenda zaidi hiyo kitu.
Nitawahi haraka.
Anachukua hela anampa mwanamke, anaondoka zake anabaki na nyumba. Unajua wanaume sisi hatupendi kushindwa eh?
Awe nayo.
Hatupendi kushindwa.
Umkute ndio yuko chali saa hizi milioni 50 kunipa nayo.
Kwa hiyo
Kama wote
Mimi ndo ninayo. Chukua baba go.
ondoka zako wewe.
wewe.
Atakaye waenda anampa mwenzake.
Kama wote tunayo.
Kama wote mnayo na kila mtu anataka ampe, mahakama yenyewe ndio itaamua hapo.
Ampe mwenzie.
Nyumba itauzwa.
Inaweza yes, inaweza kafikia hatua kama mwelewani, katoa oda ya kuuzwa. Uza nyumba hiyo, mgawane hela.
Gawaneni.
Kila mtu anataka cha kwake. Kama hamwezi kuelewana.
Unitambie mimi nilikuwa nakesha
Maanake tunawaza mbali.
Kwa sababu mahakama lazima ihakikishe kwamba hamna mgogoro nyinyi hamgombani, na imewafikisha mwisho kabisa kwenye uamuzi.
na fundi pale masaa.
Kwa kila mali inagawiwa, kila mali.
Moja baada ya nyingine ambayo inakuwa imeorodheshwa. Moja baada.
Yaani tumuite wakati mwingine kama muda umeisha tuzungumzie baada ya ndoa kuvunjika na mgawanyo wa mali, lakini kuna watoto na nimewahi kushuhudia baadhi ya wanaume
Kwenye watoto si amesema Sophie?
Hiyo
kamesema amezungumza, lakini kuna matunzo ambayo yanaamrika mahakamani, lakini kina baba hawafati ile amri. Pana kuwaje hapa? Labda mfano.
Inapokuja swala la ndoa, ndoa ikishavunjika, kwenye kutengana kunaitwa maintenance, ile matunzo ya mwanamke yanaendelea. Usije ukatengana na mwanamke alafu ukaacha kumpa matunzo.
Kwenye kutengana.
Umeona eh?
Ukitengana naye miaka 2 au mitatu au muda mwingi mrefu zaidi, umpi matunzo, akipata wakili watakudai fidia, watakufilisi.
Mimi sasa nikisema
Wanaelewa vizuri.
Hapo inazungumziwa kutengana, sio kuachana, kutengana hapo Sofia.
Lakini kwenye kutengana, lakini kwenye talaka kila mtu anachukua cha kwake.
Na mtoto.
Na hakuna maintenance tena. Isipokuwa ndio ili utakuja kwenye swala la mtoto sasa, mustakabali wa mtoto. Hayo masuala ya mtoto ndio yanajadiliwa sasa, itakuwaje, itakuwaje, nani atakaa na nani, itakuwaje, huyu ana miaka mingapi?
Sasa Bashir, iko hivi. Utakuja kuzungumza hapa wakati mwingine sasa.
Kuna mada ndefu hapo na pia.
Hapa nitakapokuita tena tutakuja kuzungumzia, tutamalizia mgawanyiko wa mali, kuna kaeneo tumekaacha hapa. Alafu tutaendelea sasa, hii ni mada yenye mwendelezo, tutaendelea kuwazungumzia watoto. Hatima baada ya kuachana, matunzo, nani atakaa na nani, nani atafanya nini. Hii ndio mada yetu ambayo itafuata.
Nitakuja kuzungumzia.
Ehe, watu waje wafahamu zaidi. Lakini kwa leo elimu imetoka ya kutosha kabisa.
Iko hivi.
Kuna watu wengi wamekusikia leo na wanataka ushauri. Watu wanataka kwenda kwenye vyombo vya sheria na maana kudai haki ama kufuatilia haki zao. Wewe wanakupataje?
Hiyo tuiache kwa sababu professionally nitakuwa nimeendelea.
Haiko sawa.
Na lakini kwa mtu anataka ushauri tu wa bure atapata 0714 047 241.
Kutoa ushauri pia mruhusiwi. Ushauri.
Hao ushauri wako wengi.
0714
Yeah, 0714
Wanaotaka ushauri?
714.
047 241.
047 241. Yaani Bashiri anavyohitaji taja haraka haraka as if yani watu wanaitafuta hii saizi.
Watu wanahitaji.